This is BMTV online channel.
Na game ya kila siku. Kwa hiyo akipata first 11 basi iwe ndio hiyo hiyo. Yuko.
Timu imesuluhu mechi ya pili mfululizo. Simba kashinda mechi ya pili mfululizo na yuko away.
Kauli hiyo, lakini tunachopaswa kufanya sasa hivi ni kupiga moyo konde, kwa sababu mnaona kabisa yani mpira kama kupira mchezo tunacheza yani vizuri tu, lakini kuna baadhi ya vitu vinatokea katika hii timu tunashindwa kuelewa. Kocha ana consistency ya kikosi mpaka dakika hii. Yaani kocha kila siku anakuja na mfumo mpya, anakuja na wachezaji wapya. Uwezi wezekana leo Tariki Sefu ni mchezaji mzuri unamweka pembeni. Wakina Nchimbi unawacha nje ujue. Yule Ipe, yani Ipe ni mchezaji mmoja mzito. Ipe ni mchezaji mmoja yani ni mchezaji wa kukaa benchi. Bora hata mara 10 mara 800 angekuwa amesitambwe. So Ipe anatuzingua. Ipe miausho na mfumo wa kocha anatuzingua kila siku anakuja na kikosi kingine. Kesho anakuja na kikosi kingine. Angalia kikosi kile ambacho kimepita. Angalia kikosi cha leo. Ni vitu vili tofauti.
Sasa auone kocha anajaribu kufanya rotation kutokana na ratiba ya ligi ilivyo, macheza mechi nyingi kwa ndani ya muda mchache, kwa anajaribu kubadilisha wachezaji kila siku ili wengine wapate muda wa kupumzika.
Kumbe tuna muda mchache, uweze kufanya rotation na kikosi kizima. Angalia wale watu ambao wapo katika fomu. Ushajua kabisa kwamba sisi tuna mechi chache na angalia katika watu ambao wapo katika fomu. Achana na watu wa kujaribu, uweze kujaribu watu. Leo unakuja na kikosi hiki, kesho kuna unakuja na kikosi kingine. Tunafanyaje? Mfumo bado watu hawajaelewa, hawajakopi watu wote, hawajakopi mfumo. Leo unamleta huyu ambaye kwenye mfumo hakuwepo hakuwepo. Unamintroduce mtu mwingine katika mfumo hapo hakuwepo. Angalia wale wachezaji ambao wamecheza mechi mbili mechi tatu nyuma. Mbona kuna mechi ambayo tumecheza vizuri tu. Hebu angalia leo rotation kikosi kimepangwa kitu kingine kabisa. Namba 3 kuna Deumu. Si pale katikati kuna vitu vingine. Yaani vitu tofauti. Hebu angalia katika kikosi ambacho kimecheza mechi mbili tatu nini kwanza nyuma.
Hapo kwa Ipe. Auoni dogo kama anahitaji kumpa muda kwa sababu kaja kwenye dirisha dogo.
Ipe tushampa muda sana. Yaani tumemvumilia mpaka tumechoka. Imefika mahali tumechoka. Tumeshamvumilia mpaka tumechoka. Imefika mahali tumechoka. Yaani bora ngwepo amesitambwe.
Mbona bado mapema sana?
Mechi ngapi? Mzunguko wa pili huu. Huu mzunguko wa pili huu tunaingia.
Alafu Yanga kujaribia watu
Mapema ipi? Anataka mapema ipi? Labda tuanze ligi upya. Labda tuanze ligi upya aseme ndo mapema.
Hata ligi Koko usajili wake lawama pewe nani sasa?
Huu mzunguko wa pili ujue.
security. Watu wanao
Watu wanaohusika na swala la usajili kwa swala la Ipe kweli kabisa tunawatia lawama. Yaani swala la Ipe tunawatia lawama, mzigo wamebeba wao 100%. Swala la Ipe mzigo wamebeba wao. Bora tangu macha amesitambwe kuliko Ipe.
Bwana, mashabiki wa Yanga mnaonekana kama mlikuwa hamna imani na Hans Mabena.
Ndio, hatuna imani naye kweli.
Ansi anajulikana. Ansi anajulikana. Ansi anajulikana mechi zote. Angalia mechi ambazo amecheza Yanga, kocha na refa wakati akiwa nani?
Sina imani nayo kabisa.
Akiwa Ansi. Yanga ina matokeo mazuri daima. Hans Mabena huyu, angalia mechi ambazo amechezesha yeye na Yanga, hakuna matokeo mazuri kabisa.
Mimi sina imani na huyo.
Ansi anajulikana. Ansi ni mtu ambaye anajulikana. Leo tupigana kidogo kwa sababu ya Ansi. Ansi anajulikana kila siku ya Mungu.
Sasa dada, Ansi sikapa penati leo.
Katupa penati ya nini? Baada ya kuitwa na linesman pembeni kashaka faulo. Naumia kishenzi na marefari wenu. Morrison anachezwa faulo kibao, lakini refa anakuambia peta pete. Wai! Kakosea nini yule Morrison? Tumia sisi sote za mpira, shabiki ndio anayeumia. Yaani waambie, yani mwambieni kalia kwa kuna
Akitoka sasa hivi anavimba.
waambie, yani waambie.
Sisi hatuwezi kuvimba. Hiki akitoka sasa hivi anavimba.
Yaani nawaambia kabisa.
Anajua hawezi siku yake inaingia.
Mimi nataka kuuliza swali moja. Morrison kawakosea nini waamuzi? No. Tuwaulize waamuzi. Tumuulize yule Mabena kwa mfanyia vile mtoto wa watu. Aliwahi kumtukana? Kwanza anajua Kiingereza yule. Na nauliza vizuri kwa sababu naumia, yani nataka nikwambie issue yani kwamba uko mtaani, mimi sura yangu mimi nitaiweka wapi?
Kwa nini sasa dada?
Kwa nini kwamba yale matokeo?
Si mpira.
Mpira hii! Mpira unatoka wale wanatuua mbali na wachezaji. Morrison, nalia na Morrison.
Fanyeje?
Kila anafanyiwa Pete.
Mwandishi wewe mwenyewe hebu angalia.
Mbinu pete.
Angalia mpira wa Morrison, angalia mpira wa Morrison.
Kakake, yani naumia kishenzi.
Angalia mpira wa Morrison, alafu angalia
Yani
Pole.
mchezaji wote wa Morrison.
naumia na Mabena, mwambie kila mechi.
Mabena amekuja na matokeo.
Yani mwambieni Mabena.
Mabena amekuja na matokeo.
Ishu Mabena. Yani anakupanga.
Mabena amekuja na matokeo.
Kwa nini mechi ya Yanga achezeshe refari huyu?
Achezeshe mmoja.
Kwa nini?
Kwa nini?
Sasa lopangwa.
Anatuua, anatuua, anatuua kila siku.
Kupangwa.
Kila siku refari anatuua. Hatumtaki, watu badilishe refari. Hatutaki refari huyu. Penalty wametoa kusudi Nelson, alafu anashindwa kumfanyia, yani kufanyia haki. Kwa nini? Yani huyu refari ni wa Simba.
Kabisa.
Hatumtaki, watubadilishie.
Hatutaki. Yaani mwambieni
Yani huyu ni wa Simba, tumtaki. Yani siku kama anakuja tena eti yeye achezeshe, wana Yanga tutakubaliana yeye.
hatumtaki. Mimi nasema hatutaki.
Sisi tunaumia, tunaumia na Yanga.
Hatutaki.
Kwa mechi ya leo hawajaangusha wachezaji bali ni Mabena.
This is BMTV online channel.